Wewe hey! Huyu ni kiboko ya mama yetu, baba yetu. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, Mama Dangote mwenyewe hey.
Sio kiboko. Naitwa Sumanku.
Anaitwa Sumanku. Kwa heshima na kuomba mama ukishika kisu moja tukate keki yetu. Shika kisu. Mama, mama. Mama huyo.
Mama huyo, mama, mama huyo, mama. Mama, mama huyo, mama. Mama, mama huyo, mama. Mama, mama. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Eh, mama, mama. Mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo.
Anaitwa Sumanku.
Eh, mama yetu, mama, mama huyo, mama. Mama, mama huyo, mama. Mama, mama huyo, mama.
Waifu, waifu.
Waifu, waifu huyo, waifu, waifu huyo, waifu, waifu huyo.
Mama Dango wenga
Waifu, waifu huyo, waifu.
Anakata keki
Waifu, waifu huyo, waifu.
Mlishe, mlishe. Mlishe, mlishe huyo.
Mlishe, mlishe huyo, mlishe, mlishe huyo.
Kapendeza we. Anko, anko huyo.
Sisi bwana watu wa kufuata protocol. Mke wangu ni best. Lakini jana hapo nakwenda kwa kakaangu mkubwa kabisa, Bwana Suleiman. Protocol inaendelea vile vile. Nakwenda kwa best yangu kabisa.
Besti, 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 besti huyo. Piga kelele.
Tunasemaga kuna rafiki, kuna washikaji, kuna jamaa, lakini kuna mtu anaitwa mtu muhimu. Mtu muhimu kwa mke wangu ni bibi yangu.
Mtu muhimu we.
Protocol kwa vile vile.
Anaitwa nani huyo?
Shemeji yangu.
Shemu wetu we.
Unakoendaga vitani lazima kuna watu watarudi tu yani. Hata kama hawana ujuzi wao. Yaani wao wanainama inama tu. Yaani hiyo Mungu anawaleta leta, wanaitwa vichuzi vya rada.
Vichuzi, vichuzi hivyo, chuzi, chuzi hivyo, chuzi. Vichuzi vya rada we.
Bwana. Wapi Yahya? Ndio mkuu wangu bwana.
Mtunze mkwe.
Na mkwe apewe nyeupe mkwe.
Labda kwa watu wasiojua, mimi na mkwe wangu huyu tuna almost miaka 8 ya kufahamiana.
Awote.
Mkwe usitoe nini?
Yeah, man.
Usitoe begi la hela nakujua.
Bado tunaendelea.
Asante.
Huyu mkwe huyu bwana alinipa mtihani. Ananiambia bwana, mimi nina watu hao lazima. Yaani wewe piga ua lazima wao wakae high table.
Unaona bwana?
Upande wake ni hao watu wa mbele mbele kabisa.
Hai hai. Hai teboy.
Tiger boy.
Kuna watu hao bwana, kwa namna moja au nyingine hii ofisi tulokaa wameshiriki kwa namna moja au nyingine, kama sio kuleta tishu basi waleta mpaka uniform.
Kabisa.
Oh,
Bwana, katika watu wa mwanzo mwanzo kabisa, huyu mkwe wangu ambao alinitambulisha hapa kama akina dada wa dada zake hapa mjini washikaji. Ushanifahamu eh? Wakati tunamfahamu akaniambia bwana, mimi wa dada zangu hawa. Kwa hiyo tunaishi kama hivyo. Wako nyuma yangu.
Anko Shamte funguka tu. Twende kazi.
Haya, nafunguka. Kuna dada yangu mwana harusi Kalapama hapo la Kisauzi Sauzi.
Umeona bwana?
Pama pama.
Mwana huyo, mwana huyo, mwana huyo.
Lucky South.
Zima. Basi. Usiwashe.
Bibi yangu kabisa hapa.
Mama katika mama.
Bwana, naweza mkaona msizo lonji, vitu vinapostiwa, vinakwenda, vinaruka, vinatambaa. Lakini kuna watu wanashiriki.
Twende mzee baba, twende.
Bwana anaitwa Ibra Mondi.
Unaona bwana?
Mondi huyo, mondi huyo,
Bwana, mimi nafunga hizi kelele hapa bwana. Kwa meneja maneno.
Chazi hiyo, chazi. Hiyo chazi.
Wengine tulobakia kwa uhaba wa hivi vistiki.
Aha.
Keki itazunguka zunguka humo ndani. Na mimi dhumuni tu pia kusherehekea.
Ila mjomba leo umekuja kwetu ujue. Stiki tutachukua tena njukuti.
Lete basi.
Utatulisha wote leo.
Hamna noma mjomba.
Eh.
Kuna watu wanakuja pale kwa nani?
Mjomba leo utatulisha wote.
Basi wewe anakulisha wewe kwa sababu wewe umeamua umesema bwana.
Jamani.
Ali yuko wapi Ali?
Mjomba huyo.
Mjomba huyo.
Basi tunashuka chini.
Kuna kitu kingine chini.
Bwana, kuna keki nyingine iko chini. Kwa hiyo tuelekee chini labda.
Sawa.